Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Oyo, e bwana, neema zinazidi kudondoka kwa msanii kutokea Nigeria ambaye anaitwa TEMS Baby. Kumbuka mwaka jana ni mwaka ambao ulikuwa mwaka bora sana kwa TEMS Baby na maisha 21. Lakini mwaka 22 pia umekuwa ni mwaka bora sana kwa TEMS Baby kwa sababu amekuwa akishiriki kwenye track mbalimbali. Kumbuka TEMS Baby bwana ameshiriki kwenye track ya Rihanna ambayo Rihanna itoa appreciation zake kupitia IG ambacho watu wengi walikuwa hawakijui. Sasa huu umekuwa ni mwendelezo kwa wasanii wa Nigeria kufanya vizuri nje ya mipaka ya Nigeria na watu walioko nje waka appreciate kila ambacho kinafanyikaga, si ndio? Sasa wacha nikwambie kitu kimoja ambacho maybe sasa hivi wasanii wengi wa Bongo wanashindwa kukifanya au vibana, ule mfumo ambao uko upande wa Nigeria maybe unabeba zaidi wasanii wa Nigeria. Sasa tuko na mkongwe wa rap kutokea Marekani ambaye anaitwa Fat Joe. Fat Joe tunamjua wote vizuri sana kwenye kazi za rap of course nchini Marekani kwa muda mrefu sana. For this round, mkongwe huyo wa muziki wa rap nchini Marekani anakoshwa na uimbaji wa mwanamuziki kutokea Nigeria TEMS Baby. Hii ni baada ya kutaja wimbo wake mwimbaji huyo of course Free Mind kuwa ndio wimbo bora wa mwaka 2022. Of course amesema nimeanza kucheza wimbo huu Free Mind kwa kuwa kwangu ni wimbo bora wa mwaka 2022, wimbo bora wa mwaka kwangu, sijui kwa upande wako, ameelezea Fat Joe akiwa mubashara kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo alikuwa akitoa mtazamo wake kuhusu mwenendo wa muziki kwa sasa au bwana. Sasa aidha wimbo huo wa Tems ulitoka Septemba of course 20 mwaka 2020 na 2020 au bwana, ambapo ni moja kati ya kazi za Tems zilizofanya vizuri sana zaidi kwa kuweza kuingia kwenye chart za Billboard Hot 100 ukikamata nafasi 90 kwa wiki kadhaa tangu ulipotoka. Sasa hii imekuwa ni moja ya kitu kizuri sana kwa wasanii wa Nigeria na imekuwa moja ya kitu kizuri sana kwa TEMS Baby. Watu ambao walikuwa wafahamu ni kwamba Tems amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiappreciate sana kazi zake. Wizkid alitoa shavu kubwa sana kwa Tems mpaka kuonekana, lakini Tems hakuacha gap baada ya kutolewa tu na mshikaji, so amekuwa akifanya vizuri siku hadi siku mpaka this around. Tems amekuwa na route nyingi sana za Marekani na amekuwa ni miongoni mwa wasanii wa Nigeria ambao wanafanya vizuri sana nje ya mipaka ya Nigeria au bwana. Sasa kibongo bongo, wakati kina Babu Tale na kina Sallam SK wanatoa list za wasanii wakali kwa mwaka 2022, wenzetu wanatoa wanachanja mbuga. Tems anapigwa, anaambiwa yeye ni msanii mkali na yeye ana ngoma kali kutokea Africa of course na duniani kote, na anaambiwa na moja wa marapo wakali zaidi duniani Fat Joe, ambaye pia ni miongoni mwa watu wa kitambo sana kwenye game ya Marekani. Endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.